E bana, vipi? Jana katika majira ya saa 12:30 kuelekea saa 1 mtaalam Mbosso Khan alipata ajali mbaya ya kutoka juu ya jengo mpaka chini ya maji. Sema kilichombeba pale palikuwa kuna utando wa maji pembezoni mwa hilo ghorofa, kulikuwa kuna maji. Sasa alipoteleza alianguka moja kwa moja kwenye maji. Sasa wale ma director waliokuwa na direct wimbo wake ilibidi waache swala zima la kudirect, na wale waliokuwa wasaidizi wakaita watu wengine waliokuwa kando kando ya ziwa, wavuvi, wakamrescue Mbosso Khan. Kiukweli Mbosso Khan hakuumia sana, lakini inasadikika au inaripotiwa kwamba ameumia mguu wake wa kulia, sorry, mguu wa kulia ulipata ajali, maana baada ya kuingia aliulusha. Alivyoingia kwenye maji inasemekana ulishtuka. Taarifa pia leo mida ya saa 5 asubuhi imeripotiwa kwamba Mbosso Khan anaendelea vizuri, lakini bado analalamika kuhusiana na mguu, na hospitali ambayo ameenda watu wengi wanaassume kwamba maybe atakuwa KCMC, wengine wanaassume maybe atakuwa Muhimbili, yaani kila mtu ana yake, lakini nikuweke wazi, Mbosso Khan bado hatujajua ni hospitali gani yupo mpaka sasa hivi. Tumefuatilia director, hata madirector waliokuwa na direct ule wimbo bado hatujajua ni nani. Je, ni Ivan? Je, ni nani? Ni Kenny au ni nani? Ni wengi sana, sorry. Sasa bado hatujajua, maana tumejaribu kutembelea kila ukurasa wa madirector wote wa Tanzania, hatujapata ni nani ambaye alidirect wimbo, na hakuna mtu aliyepost mpaka sasa hivi. Sasa sisi tuendelee kusubiri, tusiwe na jambo, tusiwe na shaka, Mbosso Khan yuko hai na ni mzima. Ewe mshabiki wa Mbosso Khan, kuwa uhuru. Mbosso Khan ni mzima na atarejea kuendeleza wimbo wake ambao uko kwenye album ya Room. Asanteni.